Kumekuwa na malalamiko kwamba wanachokifanya wale wanaotapeli watu kwa mitandaoni wanapata taarifa za ndani kutoka kwa wafanyakazi wa mitandao hii ya simu. Hili kwenu mnalidhibiti kwa namna gani?
Kwanza kabisa asante Neema, lakini kiukweli kabisa siwezi kukataa kwamba kuna uwezekano kwamba kuna watu wengine ambao ni wahalifu ambao wako kwenye mitandao hii ya simu. Lakini kuna hatua madhubuti ambazo sisi tunazichukua ndani kama kampuni kuhakikisha kwamba usalama wa data za mteja, usalama wa mteja anapotumia mtandao uko katika hali ya juu kabisa. Kwa hiyo kwa ndani ya Vodacom kuna process ambazo unazifata kabla hujaruhusiwa kugusa taarifa za mteja kwenye mtandao. Na hivi vitu vyote vinadhibitiwa ndani ya mtandao. Kwa maana ya kwamba mtu yeyote yule ambaye anahusika na kuangalia taarifa za mteja kwenye, ni mtu ambaye anafahamika, ni mtu ambaye ana approval zote, ni mtu ambaye amethibitishwa kutumia kuwa na huo uwezo wa kuangalia taarifa za mteja. Lakini pia teknolojia inakuwa. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi, kitu kikubwa zaidi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika na kampuni zamani tunayahamishia kwa mteja. Ndio unaona sasa hivi hata ku reset pin unaweza ukafanya wewe mwenyewe ukiwa nyumbani. Huhitaji tena kumpa mtu pin yako ukiwa mtu wa ofisini pin yako. Lakini pia unapokuwa na taarifa ambazo ni sensitive unataka kuzibadilisha, tumekupa uwezo wa wewe mwenyewe kuzibadilisha mwenyewe bila kumfikia mtu wetu wa Vodacom. Na sisi pia ndani ya Vodacom, hata kama kuna mtu anaweza akaona akaingia kwenye mtandao akaangalia hizo taarifa zako, bado kuna tunasema nini, governance, kuna udhibiti wa hali ya juu wa hawa watu ambao wanahusika na taarifa za wateja moja kwa moja.
Udhibiti.
Yeah.
Lakini pia dada Neema, kwenye hilo labda niongezee anachosema Kakarama. Mimi nilishukuru sana ilivyoundwa PDPC.
Tume ya Taarifa Binafsi.
Yes, Tume ya Taarifa, nilikuwa natafuta Kiswahili chake.
Sawa.
Kwa sababu sasa hivi imeanza kutupa maelekezo mengine. Hawa watu si okay, kama alivyosema Rama, kweli kuna inawezekana kwa sababu hawa watu tunakuwa nao, tumeishi nao mashuleni, wapi, hata maofisini wapo ambao wana hiyo mikono, Yeah, lakini hatuwezi, kwa hiyo hatuwezi kulikataa hilo.
Mikono.
Sasa ukiangalia hawa watu taarifa wanazipata wapi? Tulikuwa tunaziacha wapi? Ndipo ambapo sasa PDPC imekuja sasa hivi imeanza kutoa maelekezo, usiache namba yako huku, usiache namba yako huku, kwa sababu mtu anaweza akaenda kwenye sherehe akakuta namba zimeandikwa kwenye karatasi, akapiga picha akaondoka na zile namba, then akaanza kutempa nazo huko barabarani. Yeah.
Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi ni kusaidia wateja kwa kuwapa taarifa na kuwaelekeza namna ya kulinda taarifa zao kwenye simu zao. Kwa sababu ndio tunasema kwamba mtu usitoe pin yako. Ukiona message ambayo haieleweki, kuna utaratibu maalum wa kuripoti hiyo namba kwa mamlaka zinazohusika ili wao wazifanyie kazi.
Mamlaka ya mawasiliano.
Na tunamshukuru Mungu kwa kweli inasaidia sana hiyo. Unakuta mtu amekuandikia message, tuma namba, tuma kwa namba hii. Ukichukua ile namba na ile message ukapeleka kwenye mamlaka, wanaifungia ile namba immediately. Kwa hiyo kuna hatua nyingi ambazo zinafanywa sio tu kwenye upande wa sisi kama kampuni ya mtandao, lakini pia kwenye mamlaka na pia knowledge kwa wananchi.
Wanapata elimu ya uelewa.
Kupata elimu ya uelewa.
Na hizo tumekuwa tukifanya mara kwa mara kama kampuni ya mawasiliano kwa kushirikiana na mamlaka ya mawasiliano. Tumekuwa tukija kila wakati tunaungana pamoja, tunatoa elimu kwa wananchi.
FM kutoka Tabata.